Mungu hapendi watenda maovu kwa sababu dhambi humtenganisha mwanadamu na Mungu. Ukisoma Zaburi 6 mstari wa 8 mpaka wa 9. Ondokeni kwangu enyi nyote watenda maovu, maana Mwenyezi Mungu amenisikia kilio changu. Mwenyezi Mungu amesikia ombi langu. Mwenyezi Mungu amekubali sala yangu. Kwa hiyo kupitia ile neno unaona kabisa vile ambavyo Mwenyezi Mungu hapendi watenda maovu wamsogelee, ndio maana yeye huamua kukaa nao mbali.
Mchungaji, kama ikikupendeza ningeomba ukaniombee na familia yangu.
Ni wazo zuri mwanakondoo wa Mungu, lakini ratiba yangu inaniruhusu mpaka wiki lijalo.
Ni kweli mchungaji, lakini familia yangu itakufa na mapepo.
Ni vema kama ungenifuata ofisini kwangu. Huwezi kukwepa kupigana na pepo wabaya kama unataka kusimama kiimani zaidi.
Lakini mchungaji, ningeomba twende nyumbani kwangu, maana hapo ndo tatizo lilipo.
Okay, sawa, basi twende.
Baba mchungaji, nyumbani kwangu ndo pale. Samahani, naenda toilet, narudi sio muda. Yaani huyu mchungaji mpaka aelewe somo tu. Anapata sadaka nyingi sana huyu, yaani nitamchuna hadi akome.
Kweli kazi zetu ni ngumu. Kwa nini umevaa hivyo?
Njoo uniombee, nahisi ni pepo.
Kweli shetani anakupitia muda wowote. Kweli hapa amenipitia na lifti ya bure kabisa.